Mambo vipi? Karibu tena katika channel hii ya Earn Money Online. Kama ilivyokawaida kuletea fursa mbalimbali za kimtandao, lakini pia tutakuletea fursa za kupata pesa mtandaoni kwa njia rahisi zaidi. Uhitaji kuwekeza chochote zaidi ya kutumia simu yako, bando lako na muda wako kuweza kujitengenezea pesa mtandaoni kwa njia rahisi zaidi. Twende tuanze hatua moja baada ya hatua nyingine. Kumbuka uwe na vitu vifuatavyo: uwe unatumia Facebook, uwe unatumia WhatsApp, uwe unatumia mitandao mbalimbali ya kijamii, basi hii ni fursa kwako. Tafadhali ungana nami hatua moja baada ya hatua nyingine kuweza kujua jinsi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Zingatia, ili uweze kunielewa, tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nitaenda kueleza hatua moja baada ya hatua nyingine na kuonesha kiasi ambacho mimi tayari nimeshakitengeneza mtandaoni. Hatua moja baada ya hatua nyingine, twende tuanze. Ingia kwenye browser yako, inawezekana unatumia Google Chrome, Firefox ama inawezekana unatumia Opera Mini. Tafadhali ingia search hapo Monetag, alafu bofya OK. Ukishabofya OK, nenda ka search hii hapo, utaiona imeandikwa Monetag Audience Monetization Platform for Publishers. Baada ya hapo, nenda kabofya OK hii hapa ambayo unaiona itafunguka katika browser yako kama hivi. Inawezekana unatumia simu yako, iPad ama kompyuta. Kama unatumia kompyuta, basi muonekano utaonekana kama hivi hapa. Usijali tena kueleza, usikimbilie kwenda ku sign up ama ku login. Tafadhali nisikilize na nifuatilie hatua moja baada ya hatua nyingine. Jambo la kwanza utaonekana muonekano kama huu hapa. Ambacho napaswa ukifanya ni kuja hapa kwenye blogs. Bofya kwenye blogs hapa ili uweze kuona jinsi ambavyo unaweza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia tovuti ya Monetag. Hapa utaona kuna njia nyingi sana za kuweza kutengeneza pesa, na mimi nitaenda kuonesha njia mojawapo ya kuweza kutengeneza pesa kupitia WhatsApp. Utaona hii hapa, monetizing WhatsApp traffic, how to monetize one of the best source. Hii hapa njia rahisi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia WhatsApp, kupitia hii tovuti ya Monetag. Kwa unaweza ukaja hapa ukasoma kwa undani zaidi. Kama ni mpenzi wa kutumia WhatsApp, basi hii hapa inaweza kukusaidia wewe kutengeneza pesa mtandaoni. Ndio maana nimekwambia nitaenda kueleza hatua moja baada ya hatua nyingine jinsi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia tovuti ya Monetag, kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo unaitumia. Sasa baada ya hapo tunaenda kujisajili. Utarudi moja kwa moja, utaenda kubofya kwenye sign up hapa ili uweze kujisajili hatua moja baada ya hatua nyingine. Hapo utachagua kama ni wewe peke yako basi andika hapa, au kama ni company unaandika pale wenye tovuti au wenye website na nini, unaweza ukaangalia kutumia labda kwenye company. Sasa tunahitaji kutumia individual, kwa maana kwamba wewe kama wewe, basi moja kwa moja hapa andika jina lako, let's say mfano Ain, alafu hapa utaandika Mane, jina la channel hii. Moja kwa moja hapo utaandika unatokea wapi, select your country, maybe Kenya, South Africa or anywhere. So mimi naweza nika select, let's say unatokea Poland, utaandika hapa labda mji wa Poland, labda Jikon, alafu baada ya hapo utaandika labda address yako ambayo unatumia, mfano kaandika Tanzania street dot road 5, barabara namba 5 hapo, basi unaweza ukaamua kufanya hivyo. Alafu baada hapo kama unakuwa na document yote basi unaweza uka verify kwa hapo baadaye. Hapa andika email yako, let's say any money@gmail.com. Alafu baada hapo andika namba yako maybe plus 49 au 48 ngapi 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 ngapi, andika hiyo namba yako. Alafu baada hapo select maybe WhatsApp ama mtandao wote ule ambao unaotumia, hii hapa select. Alafu baada hapo unaweza ukaandika, let's say tunaandika Facebook. Facebook utaandika tumeandika earn money hiyo page. Alafu baada hapo uta click next. Ukisha click next watakwambia what traffic do you want to monetize? Basi hapa select hapa, mfano wanakwambia you have a website, lakini pia maybe traffic wengine. Mimi naenda kusaidia kwenye hii kwamba tunahitaji traffic au wafuatiliaji kupitia Facebook, WhatsApp na YouTube. Unaona, utabofya hapo, alafu baada hapo moja kwa moja unaweza ukaangalia tell us more about your audience. Kama unayo basi unaweza ukaandika hapo, labda una magrupu ya WhatsApp, ndio maana tukakwambia wewe labda na magrupu ya WhatsApp ama magrupu ya Facebook ama kwenye wala watu ambao wanakufuatilia kwenye ukurasa wako wa Facebook na nini, elezea hapo kwa ufupi. Basi moja kwa moja hivi vitu vingine sio lazima uweze kujaza. Baada ya hapo Kifuatacho sasa utaenda hapa una accept. Kisha accept basi, baada ya hapo unabofya hapa kwamba wewe sio roboti. Ukishabofya hapo kwamba wewe sio roboti, itatokea kama hii hapa. Kumbuka bana, labda bofya hii alama, utaangalia hapa alama hii iko wapi, labda hii hapa, tunaona hii hapa, tunaona hii hapa, sasa nyingine hii hapa. Alafu baada ya hapo tunabofya verify. Ukisha verify utapiga sign up. Sasa kwa sababu tayari mimi ninayo, basi mimi nitaenda kulogin, wewe sign up hapo, alafu moja kwa moja tuweze kuona jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kupitia tovuti ya Monetag. Baada ya kulogin, tovuti yako itafunguka hivi ya Monetag. Kama kwenye simu yako itaendelea kufunguka na yenyewe itaonekana ukurasa kama huu hapa. Akishafungua kama hivi, unaona kama mimi ambacho nimeshatengeneza tayari mtandaoni, kiasi cha fedha hiki hapa $15 ambazo tayari nimeshatengeneza mtandaoni. Ukizidisha hapo $15 kama unakuta tayari na shilingi kama 30,000. Baada ya hapo tunahitaji kwenda kutengeneza pesa mtandaoni kupitia simu yako ama kupitia WhatsApp, kupitia Facebook, kupitia YouTube, kupitia nini. Tunahitaji kutumia WhatsApp na Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok na nini. Kifuatacho hapo utaweza kuangalia huku ni sehemu ya kama wale wa Android ya basi hapo wale ambao tunahitaji kujifunza kupitia fursa hii, utaenda kubofya kwenye direct link. Ukibofya hapo kwenye direct link kwenye simu yako utaona kuna vidoti vitatu viko pembeni kama hapa, utabofya vidoti vitatu hivyo vimstari vitatu, alafu bofya direct link. Bofya direct link itafungua kama hivi. Mimi nimesha create link tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa wewe kama ni mara yako ya kwanza, hizi hazitaonekana. Ambacho unapaswa kifanya ni kwenda ku create link hapa, utaenda ku create link, utabofya hapa create link. Baada hapo utaandika hapa jina la hiyo link ambayo unahitaji, vyovyote vile ambavyo unataka. Baada ya hapo utabofya get tag. Ukibofya get tag itatokea kama hivi. Ambacho unapaswa kifanya ni kubofya kama hivi, utabofya let's say mfano hii. Ukibofya kama hii itaonekana kama hii hapa ambayo unaiona link hii hapa. Ambacho tukifanya ni kucopy hii link. Ukikopi hii link, twende tukaangalia jinsi ambavyo inafanya kazi. Utabofya hapa, hebu tubofye. Utabofya kitu kama hiki hapa ili uweze kuona hii link. Ukibofya hapa moja kwa moja ita direct kwenda kupeleka kwenye tangazo, mfano kama hili hapa. Itakupeleka kwenye tangazo kama hili hapa, kwa mtu anaweza kutengeneza pesa kadri mtu ambavyo anahitaji kuplay hapa na kuweza kushinda, ndivyo yeye anakutengenezea pesa mtandaoni. Sasa tuachane na hiyo. Baada ya hapo umekopi hii link, wewe utafanyaje sasa? Ukienda upaste hii link kwenye Facebook inagoma. Au anaweza akakuandikia kwamba umevunja sheria za mtandao wa Facebook ama mitandao mingine. Kwenye WhatsApp inawezekana. Hasa tunahitaji kutumia hiyo. Utakachokifanya, utapaste hiyo link kwenye browser yako pembeni, utafungua new tab. Baada ya hapo utakuja hapa mwanzoni utaandika HTTPS alafu doti hizi mbili. Baada hapo hii link au hii address unaicopy tena, ambayo sasa ni hii hapa, unaicopy. Ukishaicopy hii, ambacho nakifanya, ingia tena kwenye new tab nyingine, andika free URL, bofya okay. Ukibofya okay, njoo hapa kwenye free URL shorter. Basi hapa utabofya hiyo. Kifuatacho hapo utakuja hii linki uipaste hapa, unaipaste kama hivi, alafu unapiga shorten URL. Itatokea kama hii hapa. Kwa hiyo ukikopi hii link hapa moja kwa moja sasa unaweza ukaenda kuitumia kwenye mitandao yako mbalimbali ya kijamii. Inawezekana ikawa Facebook, inawezekana ikawa WhatsApp. Unaweza ukatumia YouTube video, unaweza ukatumia habari yoyote ile. Let's say tuchukulie mfano watu wanataka video mbalimbali mtandaoni. Ambacho utakifanya wewe, nenda kachagua wimbo wote ule ambao unaupenda. Kifuatacho hapo utakuja uangalie kama hapa kuna sehemu ya share. Basi unaweza ukachagua hapa kwenda kwenye share kwenye Facebook, let's say mfano, basi utabofya Facebook hapa moja kwa moja. Tuchukulie mfano unahitaji kushare Facebook. Utachokifanya hapa kwenye Facebook, unaona wimbo kama huu hapa. Basi ili mtu download, namwambia labda wimbo huu wa nani, tuchukulie mfano wimbo wa nani, Mwalimu Christian Bella. Utakopi hii neno la Christian Bella, alafu utaenda kwenye post hapa wimbo mpya, unaweza kaandika labda wimbo mpya wa Christian Bella, alafu baada hapo utachagua maelezo kama mengine ambayo anasema okay, achana na hayo maelezo na nini, kudownload, bofya hapa kudownload, kwa utaandika labda wewe kwenye mtandao wako, bofya hapa kudownload, let's say bofya hapa kudownload kwa rahisi, unaona, sorry, tabofya mtu hapa kudownload. Baada hapo utaenda kwenye ile link yetu ambayo tulishatengeneza hii hapo, utakopi.
Ukisha copy narudi pale kwenye sehemu ya kuposti, alafu utapiga hapa, una post ya una paste kama hivi hapa. Sasa moja kwa moja hapa tutaenda kuchagua, let's say upo kuna group, utachagua group lako lolote lile. Let's say mimi nahitaji kuchagua group la let's say kama hili hapa, ya lolote lile wewe chagua, mimi nitachagua kama hili. Alafu baada ya hapo nitaamua sasa kwenda kuposti moja kwa moja uweze kuona jinsi mambo yanavyoenda. Sasa kwa sababu tayari nisha nani, basi utaposti kwenye group hapa moja kwa moja utaposti kama hivi, alafu mambo yanakuwa yanaenda kihivyo. Sasa mtu akienda kwenye huu wimbo akibofya kudownload, ina maana kwamba lazima atabofya hii link ambayo nimeiweka hapa chini, badala ya kubofya nini, badala ya kubofya hiyo picha labda iweze kufunguka. Kibofya hapo, ina maana kwamba tayari atakuwa amenisaidia kutengeneza pesa kila siku mtandaoni, kama ambavyo unaona mimi tayari nimeshatengeneza kiasi hiki hapa cha $15. Je, una swali lolote? Usite kuniandikia hapa chini kwenye video yangu ili niweze kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Thank you for watching. See you next time.